Bariki kanisa hili, bariki wote watakaosikia kwa mbali na kwa karibu. Neema yako Bwana imshukie kila mtu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Baba Askofu Mkuu wa kanisa la Grace of God International, Bishop Shirima na mama, nashukuru sana. Nanyenyekea mbele zenu wazazi wangu kwa muda huu ambao mmenipa ili niweze kufanyika kwa kanisa na kwa taifa la Mungu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawaombea. Niko pamoja nanyi. Ratiba ya jana ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini nimwambia Mungu, naomba tu nitii agizo la mtumishi wako. Nimechelewa kidogo. Familia yangu yote imesafiri nje ya nchi, niko mwenyewe. Kwa nilikuwa naweka mazingira sawa kwa ajili ya nisitembelee na wageni usiku nisiowajua. Manake sasa hivi kuna watu usiowajua wanatembea kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo naomba radhi kuchelewa. Nilipopigiwa simu na pastor kwamba uko wapi, nijisikia vibaya sana, maana mimi napaswa kwa mfano. Amen. Napaswa kwa mfano wa kuigwa, napaswa kuwahi. Nilipochelewa nimejisikia kuumia sana. Naomba kanisa munisamee ndugu zangu. Bishop unisamee. Nimechelewa sana, nimechelewa sana. Nimekosea Mungu. Tumpe Yesu makofi mazuri sana jioni ya leo. Siku nyingi hatujaonana. Bwana asifiwe sana. Ila amina zenu na mimi zimenivunja moyo. Haleluya. Tusivunjane moyo. Haleluya. Kabla sijahubiri, nitaka tusalimiane katika slogan ambayo Mungu amenipatia katika msimu huu. Nitakuomba usalimie kama watu watatu hivi katika kusanyiko hili. Washike mkono, uangalie usoni, alafu utatikisa ule mkono, alafu utamuuliza swali: utakapokuwa mzee utakuwa nakula kwa nani? Umuulize hilo swali. Utakapokuwa mzee utakuwa nakula wapi na kwa nani? Hebu tusome dakika mbili hivi, tusalimiane kwa furaha. Ukiweza watu watatu, hata wanne, hata watano, tikisa mkono tu kabisa vizuri, mwambie utakapokuwa mzee utakuwa nakula kwa nani? Ongea kwa sauti kubwa, usione aibu. Kuna watu hawajasimama. Nataka nione kila mtu akisimama. Salimia mtu, utakapokuwa mzee utakuwa nakula wapi? Utakuwa nakula kwa nani? Eh? Kuna mtu anakataa uzee. Uzee unakuja ndugu yangu, ila ujiandae utakuwa unakula wapi. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri sana. Ili swali nililiuliza kanisani kwangu kwamba kila mtu asamie jirani yake amuulize utakuwa unakula kwa nani ukizeeka. Watu watatu wamehama kanisa kwamba ananisema mimi, ananiona mimi, ananihubiri mimi. Uzuri wa bahati huku mimi simfahamu mtu zaidi ya bishop aliyenialika. Nyinyi wote ni wageni. Kwa hiyo ninapokuuliza utakuwa unakula kwa nani, nataka ujiandae kwa ajili ya kesho. Nimeambiwa nije niombee uchumi wa nchi na wa kanisa. Uchumi wa kweli ni ule wa kuelezana ukweli, ndio uchumi. Ukitaka tukurembe, tutakuremba. Utabarikiwa, utaenda Ulaya, utaenda Marekani, Bwana apewe sifa sana. Lakini uchumi ninaokuja kuuzungumzia hapa na kuuombea ni uchumi wa kuambizana ukweli. Utakapozeeka utakuwa unakula wapi? Umejiandaaje uzee wako? Utakuwa unakula kwa nani? Umemwandaa nani atakuwa anakuemelea chakula? Jipange kwa ajili ya kesho. Kanisa linapaswa kufikiria kuhusu kesho. Kanisa lazima lifikirie kuhusu kesho na kuweka mikakati ya kesho. Kanisa lisipofikiria kuhusu kesho, maana yake linamruhusu shetani afikiri kwa niaba yake. Na kazi ya shetani ni kuharibu, kubomoa na kufanya nini? Na kuua. Shetani sio tu anaua roho, anaua hata uchumi, anaua biashara, anaua hatima. Anaua hatima. Shetani anauaga hatima. Hatima inakufa. Hatima inakufa. Sasa mimi topic yangu kwa dakika 30 zilizopewa hapa nitakuwa naongea ukweli. Na kila aliyokoka ataniunga mkono kwa kusema amina kubwa sana. Waliokoka tu ndio waseme amina. Wapagani msiseme, waliokoka peke yao. Bwana apewe sifa. Waliokoka peke yao waseme amina kubwa sana. Waliokoka peke yao waseme amina na wapige makofi mazuri sana. Geukia jirani yako mwambie, utakapokuwa mzee utakuwa unakula kwa nani? Kanisa linapaswa kufikiria kuhusu kesho. Tunapozungumzia habari za uchumi, wale mnaoandika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi 11. Lakini tutarudi pale pale tena kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa pili. Tunapozungumzia habari za uchumi, uchumi ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu na pia ni sehemu muhimu ya huduma ya kanisa. Mungu hakutupa mali na rasilimali kwa ajili ya kujilimbikizia tu, bali alitupa ili tutumie kwa hekima kuwasaidia wengine na kuendeleza kazi za Mungu na kazi zetu binafsi. Vyote ambavyo Mungu aliviumba ni kwa ajili ya sisi watoto wake. Kanisa lenye uchumi mzuri linaweza kufanya huduma kwa ufanisi zaidi, kuhubiri Injili, kuwasaidia wahitaji, kujenga miundombinu, kuendeleza watumishi na kuwafikia watu wengi zaidi. Wahubiri waliohubiri Injili zamani walipata taabu kubwa sana ambayo sisi hatutapata. Kuna waliotembea kwa miguu Tanzania nzima, niliwahi kupata taarifa hizo, wakienda wakihubiri mikoa kwa mikoa kwa kutembea kwa miguu. Sisi wa leo tunaweza tukatumia miundombinu ya kisasa kuwafikia maelfu kwa kutumia mifumo ya teknoloji na tukafikia maelfu ya watu kwa dakika chache. Mimi nimeposti tangazo hili la umkesha kwenye peji yangu ya Facebook. Ndani ya masaa machache nilikuwa na watu zaidi ya 100,000 wameangalia. Kwa hiyo nimepromote umkesha. Tuseme amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Dunia haiko pale unakofikiria, umechelewa. Mambo hayaendi namna unavyoona wewe. Kuna mahali umekwama, umechelewa, na usipokuwa makini Hili swali ambalo nimeuliza leo, ipo siku naweza sema bwana, ule mhubiri aliwahi tuuliza hili swali. Kuna mhubiri mmoja alifika kanisani mwaka fulani akatuambia nitakapokuwa mzee nitakuwa nakula kwa nani? Kwa hiyo ni busara sana kila mtu ajipange katika uchumi. Uchumi ndio nguvu, ndio heshima ya mtu. Heshima ya mtu, ya kanisa ni ule uwekezaji, ule uchumi. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba wimbo fulani zamani, muda wangu ni mchache ningewafundisha huo wimbo. Anasema mtu asiyekuwa na uchumi hana heshima. Hana heshima, ndugu zangu. Mimi si watanii. Ninapozungumza masuala ya uchumi, kuna siku niliwahi kushuhudia hapa. Waliokuwepo hapa kwenye mkesha huo walinielewa, nilishuhudia maisha yangu yalivyokuwa. Mimi nilikuwa mtu wa kudharauliwa mpaka nimeandika kitabu. Nimeandika kitabu kiko sokoni, kinasema niache au niendelee. Kile kitabu nimeandika mapito yangu ili wengine wajifunze kupitia mimi, wasipitie nilikopitia. Kuna siku moja nilikaa na watoto wangu kwenye kikao. Watoto wangu ni wadogo, sio wakubwa sana, lakini huwa nakaa nao kwenye kikao. Mwanangu wa mwisho ana miaka 5, lakini tunakaa kikao cha familia. Tunakaa na watoto. Nawaeleza nilikopitia, mapito yangu. Nawaambia mimi nilipokuwa nasoma shule ya msingi, unaenda kusoma kwenye kilomita 20 na unatembea kwa miguu. Nilipokuwa nakuwa mimi nilikuwa siamini kama nitakuja kuvaa kiatu duniani. Nikiwa na miaka 18 nilikuwa na kimguu kama ndio kinaitwaje kile cha kukanyagia cha tembo. Siku moja nimeenda nunua kiatu. Kila kiatu ninachokipima akinitoshei. Mguu ulikuwa mkubwa hivi. Bonge la mguu. Mguu umekomaa kwa ajili ya kutembea safari ndefu, masafa marefu kwa miguu. Ukifika darasani, viti tulivyokuwa tunakalia enzi zile ni magogo na wengine matofali. Tofali ndo kiti na wengine chini. Darasa halina mabati. Mvua ikinyesha ni kama kikombe, mko ndani ya beseni, mnamwagikiwa na maji. Unaficha daftari ndani ya t-shirt. Ndo elimu tuliyosoma nayo. Sasa mimi naambia wenzangu, nyinyi mnaongea Kiingereza, mkishike kwa mikono miwili. Bwana apewe sifa sana. Mkishike kwa mikono miwili. Uchumi ndo heshima ya mtu. Ukikosa uchumi, kichwa ambacho hakifikiri kuhusu uchumi kinabeba mizigo ya watu wengine. Kinabeba mizigo ya watu wengine. Kichwa kinachofikiria kuhusu uchumi. Kanisa lazima lifikirie habari za uchumi. Kanisa bila uchumi, mtaambiwa hamna upako, mtaitwa waganga wa kienyeji, mtapewa majina yote mabaya mabaya. Ndio maana tunaambia wachungaji kwamba watu wafunguliwe katika eneo la uchumi. Heshima ya kanisa la Glory of God katika maeneo haya ni uchumi wake. Ni uchumi wake. Uchumi. Hata mtu mbaya akitaka kuwafanyia kitu kibaya, akiangalia uwekezaji wenu anaogopa. Anasema pale usisogee. Eneo lenye uchumi hata mchawi haingii. Anaogopa. Labda kamera inamuona, maana kuna kamera sasa hivi zinaona hadi wachawi. Maombi tutakayoomba usiku wa leo ni kumwambia Mungu afungue milango ya uchumi Kabla taifa lijapata uchumi, lianzie kwanza kwako, uwe mfano kwenye hili taifa, watu wajue kwamba Mungu unayemtumikia amefungua uchumi wako, ndipo uchumi uende kwenye taifa pia. Wakristo waseme amina kubwa sana. Kila Mkristo aseme amina kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utakapokuwa mzee utakuwa unakula wapi? Utakuwa unakula kwa nani? Nani umemweka ili wewe utakapozeeka au na kununulia chakula kila siku? Pambana, wekeza, fanya kazi, fanya biashara. Ninatabiri jioni ya leo mahali hapa, Mungu afungue wafanyabiashara wa kimataifa. Natamani siku moja nikija hapa nisikie watu wameenda Dubai, wameenda Qatar, wameenda China, wameenda South Africa.